Sijui kwa nini wahenga hawakutia neno kwenye hili, kwa sababu ukweli ni kwamba wengi wanaotuchukia ni wale ambao sisi tunawazidi karibu kila kitu, lakini wale ambao wanatupa fursa na kutupenda ni wale ambao wanatuzidi vitu vingi sana. Sasa hili linafikirisha kwelikweli, pengine ingetakiwa wale waliotuzidi kila kitu ndio wawe na chuki na sisi, lakini ndio hivyo basi. Nimekuletea jengo lingine hapa ambalo lina vyumba vitatu vya kulala vya maana sana. Ukilijenga hili utazidi kuongeza watu ambao wanakuchukia, hasa wale ambao wao hawatakuwa na mchango wowote kwenye maisha yako. Hili jengo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Vyumba vitatu hivyo, chumba kimoja ni master na vyumba vingine viwili ni self self. Naposema self na master, nafikiri hapo ninaeleweka vizuri, kwa sababu master iko na dressing room au sehemu ya kubadilishia nguo au chumba maalum kwa ajili ya kubadilishia nguo, lakini katika self hakuna hicho kitu, kwa sababu self ina chumba na choo peke yake. Lakini mbali na hivyo vitu, kuna dining kubwa ya kutosha, jiko kubwa la kutosha, store, lakini kuna choo cha public au choo cha dharura, choo cha emergency. Wengi wamekuwa wakikita kama choo cha public au choo cha wageni, lakini hichi sio choo cha wageni, hichi ni choo cha dharura. Kwa hiyo yeyote yule pale ambaye anaweza anaishi katika jumba hii anaweza akakitumia. Yep, lakini pia idadi ya tofali za blocks katika hili jengo ni tofali 3,500. Kama utatumia jumla ya tofali za kuchoma, basi tofali hii utakazotumia hapo kwenye ujenzi wa boma hili hapa ni tofali 12,000 peke yake. Hapa juu kuna bati 180 za futi 10 na mbao za kenchi ni 300 kamili. Ujenzi wa hili jengo unaweza kujengwa katika kiwanja chenye upana wa kuanzia mita 17. Tunaposema mita 17 inamaanisha kwamba eneo ambalo jengo linaweza likafit na likakaa kwa nafasi ambayo halitajibanabana kivyovyote vile kutoka upande wa kushoto na kulia, lakini pia kwa urefu, at least kiwanja chako kiwe kina urefu wa mita 17. Kwa hiyo 17 kwa 17 unaweza kujenga hili jengo, lakini kama itakuwa zaidi ya hapo, basi jengo litakaa vizuri na sehemu zote zitakuwa ni za kurelax bila kujibanabana kivyovyote vile. Kumbuka nimekutajia details ambazo zinahusika kwa ujenzi, lakini sio zote, na unaweza ukawa unajiuliza kwa nini iko hivi. Details zingine zote ambazo zinahusika kwa ujenzi huwa hatuzitoi au hatuzitaji kwa sababu zinabadilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi site au eneo ambalo wewe unaenda kujenga. Lakini pia nipende kuwataarifu wale ambao wanatumia WhatsApp mara kwa mara. Fursa hii imekuja kwenu kwa sababu kuanzia sasa utaanza kuzitazama ramani kwa kutumia WhatsApp yako tu bila hata kuingia mitandao mingine ya kijamii. Cha kufanya ni hivi, tutumie message WhatsApp, andika neno niunge, na namba ya simu ya WhatsApp ni hiyo ambayo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758260690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp. Kwa unachokifanya ukishatutumia neno niunge, tutakachofanya sisi ni kukupatia link ambayo kupitia link hiyo utaenda kujiunga na WhatsApp channel yetu. Baada ya hapo, ina maana kila tunapokuwa tunaziweka ramani katika mitandao ya kijamii, basi wewe utakuwa unapata fursa ya kuzitazama wa kwanza, au mtu ambaye unakuwa kidogo una kipaumbele fulani hivi unazitazama mapema. Na kama utakuwa unazitazama mapema, inakuwa ni rahisi wewe kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na ramani. Tunaziposti ramani ili kuhakikisha kwamba hata kama hauna mpango wa kujenga leo, basi unaweza ukaanza kujifunza vingi kuhusiana na ramani, ukazijua ramani za nyumba, ukajua ujenzi, na baadaye siku ambayo utaamua sasa mimi ninaanza kujenga, basi kuna baadhi ya vitu vitarahisishika kwako, kwa maana ya kwamba kwenye ujenzi wewe kuna baadhi ya vitu utakuwa tayari unavifahamu, lakini sio tu vitu ambavyo utakavyokuwa unafahamu, utajua ni aina gani ya ramani ambayo itakufaa, na sio tu ramani itakufaa kutokana na bajeti yako, vile vile utajua ni aina gani ya jengo ambalo linahitajika kujengeka au litakufaa ulijenge kwa wakati.